Salama na kwa Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yala nikaha, kajalia ndoa kwa njia ya kupata watoto wa halali. Lakini vile vile kabla ndoa kunakuwa kuna khutba, posa, na baada ya posa kuna mengi sana makubaliano, na ndio maana kabla ya kuozeshwa kuna khutba husomwa hapa. Ile khutba halafu naomba sisi tushuhudie, na sisi tuko tayari kushuhudia, tunashuhudia. Sasa yote hii ni mikataba. Almuslimuna ala shurutihim illa shartan ahalla haraman au harrama halalan. Waislamu wapo kwa masharti yao, isipokuwa sharti la kuharamisha jambo halali au la kuhalalisha jambo la haramu. Ama hadha la yakbalu alislam, Uislamu haukubali jambo hili. Lakini mambo yote mubaha wakawekeana masharti, kisha vile vile wakubaliana. Kwa hiyo fadhakir fa inna dhikra tanfa'u mu'minin. Mkataba wa ndoa ni kama mikataba mingine, hakuna tofauti, isipokuwa kuna vile ubora zaidi basi. Alafu afdalia, kuna mkataba wa kukodi majengo, mkataba wa kazi, yote ni uqud. Mkataba wa bei, aqdi al-bay', al-ijara, kukodisha, wa mashba dhalik. Sasa aqdi nikah, mkataba huu wa ndoa, watu wengi wanaodharau, wanakwenda kinyume na ule mkataba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuandikiana. Unapomkodisha mtu nyumba yako, unaandikia mkataba kwamba nyumba hii usiuze pombe, usifanye danguro, usipige muziki, yote uliokusudia kuweka mule kuilinda nyumba yako, ili siku akitoka mtu yule ibakie nyumba yako katika usalama ambao kwa mlokubaliana, na chochote anachokiharibu inakuwa ni dhamana kwake yeye. Unaambia ukipoteza hichi, ukavunja hichi, kwako dhamana. Usijenge, usivunje, usiondoshe, isipokuwa kuleta vitu vyako ni vitanda, kwa ni magodoro na makochi. Basi mikataba ile nayo ya ndoa iko vile vile, isipokuwa sisi zaidi tumeegemea katika urfu. Sasa urfu tuliokuwa nao sisi sasa ndio huo unaleta matatizo baadaye. Mila na ada zetu zinasababisha katika ndoa kuwa na matatizo, kwa sababu mkataba ni kwa upande, baadaye sasa tunafuata mila zetu. Kwa hiyo ni vizuri sana na ni muhimu sana kwamba mawalii wanapokuja waume kuposa, basi uandae mkataba kama ulivyoandaa mkataba katika jengo lako au gari yako au mfanyakazi wako au ghairu dhalika. Andaa mkataba. Kutokana nini? Madhahibu ni mengi sana, wanachuoni ni wengi sana, na dini hii imekuwa sasa kila mtu naye atupa tupu la kwake tu, hii halali, hii haramu, hii kheri, hii shari, hali ya kuwa hajui kitu. Unapoandaa mkataba ule, utamlinda yule binti yako kwenda kufanya zinaa kwa mume yule uliyomwozesha, kwamba mkataba wangu vipi? Utamlinda binti yako kwenda kufanya machafu na mume yule yule, kwamba ukinywa pombe basi binti kaachika, umekubali? Naam. Ukifanya zinaa kwa mke wako yushaachika, umekubali? Naam. Je, talaka ni ngapi? Talaka ni tatu, unamilikiwe mume. Kwa hiyo ukitoa moja ni moja, ukitoa mbili ni mbili, ukitoa tatu ni tatu. Ukimwambia anti talikun thalatha, ngapi hizo? Tatu. Usio kusema ni moja, mwanachuoni kasema wale kuwa ni moja, tatu ni moja. Tunarudia rudia haya yakae vichwani, kwamba ukisema tatu tatu, la mkikubaliana kama tatu ni moja, andikeni mkataba. Nikisema 10 basi moja, sawa? Naam. Nikisema kwa talaka muallaka sio talaka, andikeni kabisa, ili kuweka kinga na haya mashaka yaliyoingia na familia. Mtu amwacha mke wake talaka kwamba alikuwa nimekasirika mimi, talaqul ghadbani waqi ghairi waqi.
Unaanza kupekua vitabu. Je, talaka loghadhibika? Je, nilikuwa nimeghadhibika mimi pale? Ah, hivyo haya basi, si talaka hiyo. Alqaulu qawlu zawj, sio talaka. Aka sasa unasababisha mtoto wako aende akafanye zinaa. Sasa wapatikane kizazi cha nje ya ndoa, talaku sakran, waqi ghair waqi, mtakubaliana wenyewe kama kiliwa pombe, talaka inasihi au haisihi. Mkishakubaliana basi hakuna hata kuingilieni, kwa sababu mkataba munao. Mkaenda kinyume cha sheria, mtajua wenyewe sasa. Mkataba munao. Mie Shafi, mie Hambali, mie Maliki, mie Hanafi, mie Ibadhi, mie Shia, mie Sufuria, Azariqa, Dhahiri, mtajua wenyewe kwa mkataba wenu. Ni muhimu sana mawalii wakazingatia, kutokana na mashakili mazito, watu wanaachana. Hasa mimi nilikuwa nimeghadhibika, basi sio talaka hiyo. Ah, talaka tatu zile ilikuwa ni moja, basi haya moja. Na pale nilikuwa mimi nilikuwa sikumbuki pale, sikukusu nilipomwacha, asema alikuwa hakumbuki, haya sio talaka. Nilimwacha kwenye hedhi, ah, sio talaka. Ala, yote sio talaka hiyo. Talaka itakuwa ni ipi sasa? Ikiwa yote talaka hizi si talaka, talaka itakuwa ni ipi sasa? Kwa hiyo mkikubaliana sasa, ulisema sema, kumbuka mkataba wetu sasa. Unasemaje? Talaka ya kwanza hiyo. Tatu ni ngapi? Tatu ni ngapi? Tatu ni moja, ni tatu. Tumekubaliana ngapi? Mtaangalia mkataba wenu. Katika hedhi talaka talaka, mtaangalia nini? Mkataba wenu. Kwa hiyo haya muhimu sana. Sisi mawalii lazima tuwe imara kuwalinda watoto wetu. Ndio sema man zawaja ibnatahu shariba alkhamr faqad aqaha. Mtu achukua mdomo cha mlevi, maana gani? Amemnyongesha, amemtupa. Anakwenda kumsha mtoto wake mlevi. Itakuwa amemtupa mtoto. Kwa hiyo kule akitokezea usimlaumu mtu. Kwa hiyo muhimu sana kwamba sisi mawalii tuyazingatie haya, tuyafanyie kazi, tusiangalie huyu madhehebu gani, tu mkataba wetu ndio tuongoza. Wa billahi tawfiki inshallah, Mungu ajalie kila khair inshallah, na dua zaidi inshallah kwa Sheikh Muhammad.